And so all those kind of things. Nataka kuuliza Mr. Mwaura swali moja. Bunge la Mwananchi. Bunge la Mwananchi. Tupo ama hatupo? Nataka kuuliza Mwaura swali moja. Sisi kama youth tunachukua 70% ya population ya hii nation. It means youth wakaniendorse saa hizi nisimame president na tufesiane na Dr. William Samoei Ruto, ni kuonyeshana tutapeleka William Samoei Ruto nyumbani mapema. William Samoei Ruto, Bunge la Mwananchi. Sasa tunataka tuulize serikali, mko ready kupatiana kisu kwa vijana mkishindwa free and fair? Na pia mkereketo mwenzetu, in case tuwanyoroshe, utatujoin
Kwa sababu ni hustler, tumemaliza deputy president. Yes. Sawa sawa. Alafu kuja kwa compliment tumalize, si ndio? Haya, go ahead.
Okay, my question is concerning the economy.
Yes.
And I'll use the statistic that is in the website of the government. Tafadhali. So number one.
Endelea, endelea nakusikia.
Okay, number one, I'm regarding to...
Go ahead, go ahead.
I wanted to hear your attention. Eh?
Yes, sir. What's your name?
My name is Mark.
Mark who?
Mark Echesa.
Echesa, okay.
Yes.
All right.
So, just an observation. I put the question right. Eh? In 2013, our debt was 1.7. In 2022, our debt was 8.7. When you do the minus, the subtraction, the total debt that was accumulated between 2013 to 2022 was 7 trillion.
Yes.
Sawa sawa. So our current budget ya 2024-2025 was 3.7. The current, ile budget ilikuwa 2023-2024 ilikuwa 3.7. If you do the cumulative figure is 7.4. But now here is the surprising thing. For the first time in our history, our concern is this, eh? Watoto wetu wa shule wanaambiwa hawana budget ya kukalia exam. And yet, you have accumulated 7 trillion kwa cumulative budget ya 2023, 2024, 2024, 2025, 7.4, equivalent ya ile ya 10 years. And let me point out something. Between 2014 to 2017, this is in your website, budget ya education peke yake ilikunywa 1.3. Hii ya saa hii yenye mmetumia this term for the last two good years, two financial term ya 2023, 2024 na 2024, 2025 imeingia to 1.2, an equivalent of the same. So my concern is this, mbona pesa ya exam haipatikani na ile pesa inaenda pale ni nyingi? That is my question peke yake.
Thank you very much. Sasa, I really wish, ngoja kidogo. And by the way, I'm willing to engage, eh? Msifikiri ati ninaogopa. Kwanza tusikizane. Sasa hii ni saa ngapi sasa hii?
Saa hii ni 6:24.
6:24. Ngoja, ngoja kidogo. Ngoja kidogo. Ngoja kidogo. Tumalize ya leo, si ndio? Nitakuja siku ingine. Lakini saa hii tumalize saa ngapi? Haya, nimeelekezwa na president, watu wengine wawili waongee alafu tumalize, si ndio? Haya, wacha nijibu kwanza hii.
Wewe nani?
Wacha, ngoja kidogo. Si, wacha nijaribu kujibu hii. My friend, I think you have done a very good thing in explaining the issue of public debt, which is a big challenge in our society. Because of the expansion of government in the year 2013, with the promulgation of the new constitution and the setting up of 47 counties, it became very difficult to balance between the roles and the functions of the national government and the ones that were devolved. And so therefore, in a quest to ensure that we attract more investment, the government rebased the economy by 25%, so that we moved from the least developed countries to lower middle income country. That means that we are now eligible for short-term, high-interest commercial debt. And then because of lack of proper fiscal discipline, we went on a borrowing spree, part of it to finance huge infrastructural projects that have become the flagship of the fourth administration. You can talk about the SGR, you can talk about the expressway, you can talk about the Mau Mau Road, and such. As a result, our public debt is now over 11 trillion. Okay? However, it is not true to say that we have borrowed 7 trillion since we came. Where you are getting it wrong is because you are adding up the budget of 2023 and 2024, or 2024 and 2025. No. What usually happens, a budget is a budget. Like now, the budget of Kenya is 4.2, 4.3 trillion. Are we together? But out of these, 1.8 trillion is going to pay debt. Are we together? Because of what we already borrowed. So we have not gone on a borrowing spree. In fact, this fifth administration led by President William Ruto has done extremely well in repaying debt. We were able to pay a Eurobond of 286 billion at a go. People are expecting that we would default. The other day we went to borrow, but it's to restructure so that we reduce the pressure as of now. And it was oversubscribed. Because of the proper management of our fiscal policy, we've been able to arrest inflation to less than 5%. At some point, it had even gone as low as 2.7%. Because of the fact that we were able now to have, when we came into power, there were no dollar reserves. But we were able now to, we now have an import cover of dollars of $9.6 billion. Our currency had gone as high as 165. But right now, it has come to 129. In fact, why not for the way that we are trying to ensure that there is stability, it could be less than 100. So we have a very stable macroeconomic environment. But coming now to the issue of the budget for education. In any democracy, the three main items that consume a lot of money is health and education, followed by security. That is why when you talk about the Human Development Index, health and education are very important. My office, we respond to issues on a daily basis. And I can tell you for sure without fear of doubt that the most issues that we respond to, we call them 5 plus 1. It will be health, it will be education, it will be security, it will be the economy, it will be the issues to do with the policy or politics. So health and education are important, and so they consume a huge chunk of our budget. But I am glad to report to you this week, we've been able to release the capitation for the second term up to 22 billion shillings. So hiyo pesa imeenda mashuleni. We've also introduced a new system called KEMIS, so that it is able to trace everyone, every child. Tusikuwe watu wanasema kuna watoto 20 kwa darasa ni watu 10. To make sure that we have textbooks that they go all the way to the one that you are using. On exams. On exams. Nobody, no parent is going to pay exam. The government is taking care of that. We are spending about 6 billion to make sure that we pay for KPSEA, KJSEA, all of those SEAs, zote, KPSEA na zingine KPSEA. So anyone who is saying that we are going to pay, no. We've already discussed this. That decision is awaiting cabinet approval, but I want to tell you without fear of doubt, as the government spokesman, that we are not going to have parents pay for the exams. And we are going to build local capacity to ensure that everything works well. So I think I've answered your question. And please get your facts right. Our economy is 17 trillion shillings, 17 trillion shillings. Our debt is about 63% of the GDP. It is sustainable. Sawa sawa. Thank you.
Closing remarks, kindly 1 minute. Closing remarks.
Okay. Bunge la wananchi. Bunge la wananchi. Bunge la wananchi. So wacheni kiongozi amekuja, tumesema ni asante sana kiongozi, na tumefurahia sana wewe kuja kutembelea. Na ningependa kuchukua hii fursa kwa sababu kwa wale wageni wote wamekuja hapa, wewe ndio tumepata rafiki yetu ambayo ni mkereketo, amekuja kututembelea na amepata opportunity anafanya kwa serikali. Tuna congratulate. Saa zingine mimi kuja function zako za ukereketo, lakini vile hujaijua. Sasa
Wanaharakati.
So mwanaharakati mwenzetu, hii bunge imekaa hapa kama 25 years. Kama 25 years. Na hii bunge vile umeiona hivi, tunakuaga na maneno mingi.
Lakini kitu ambayo nakuomba, viongozi wengi wanakuja hapa lakini waongelei maneno yetu sisi wabunge sisi wenyewe.
Hapo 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 hapo.
Wacha nikueleze kiongozi, shida ya bunge hii. Bunge la wananchi, bunge la wananchi. Shida ya bunge hii tangu hii bunge ianze, tunataka at least tunataka tupe permanent solution ya shida ambayo tumekuaga nayo sisi kama wanabunge, ni mambo ya welfare. Hapa tumekuwa tukipata shida ya welfare, mtu akikufa tunapitisha kofia round, na hiyo pesa itoshi, na saa zingine ule mtu anapitisha kofia round, hata saa zingine pesa inakuja ikiwa nusu. Sisi tunasema namna hii, mimi na president tukiingia hapa tulikuwa na azima, tulikuwa nasema tunataka tununue at least kavani kanisani ama kabasi. Matangi ikipatikana tunachukua hiyo basi, at least mtu nabeba nayo, tunapeleka watu wapi kuzika naye. Na tunasema hivi, hiyo basi tulikuwa nasema kama tutanunua basi ya bunge itatumika kwa 17 chapters ya bunge la mwananchi. So tunasema namna hii, hiyo ndio kitu ambayo tunaweza taka utusaidie, at least tufungue account, utuwekee wewe uanzishe na kutuwekea kitu ndani, ndio tuanze kutembea kwa ofisi nyingine, tununue nini, tununue basi. Tukipata matanga sisi wenyewe hakuna maneno ya kofia hapa, hakuna maneno ya kofia, tunapata bani ya kupeleka mtu wapi? Nyumbani. So hiyo ndio kitu ningependa tafadhali tusaidie naye.
Haya, Bunge power. Bunge power. Now, my name is Anthony Karumba. Bunge power. Haya, my name is Anthony Karumba, and of course the National Gen Z representative here at the Bunge la Mwananchi. I want to finish by saying this, just a compliment to the government. We have heard what you're doing. Actually, we appreciate and we saw a lot of effort the president is doing, like of what we saw in Mukuru kwa Njenga, which you have explained very well. But now the problem we have is the dissemination of the information to the people. Most of the Gen Zs who are fighting against this Kasongo government, it is because they don't have these facts. The propaganda you are talking about, which are actually channeled out there, is because people don't have information. But let me tell you, as Bunge here, you have seen how they can actually withstand even rain because they are real patriots of this nation. Ni kweli?
Sisi ndio mashujaa, achana na wale wengine.
I want to tell you, spokesperson of the government, listen to this and take this message to the president.
Sisi ndio tunakuanga mashujaa.
If this Bunge is empowered, if this Bunge is empowered, I'm telling you, you're going to see the information being channeled to the people. And of course, we're going to fight these propagandas which are being propagated every day. Thank you very much for coming. Asante sana. Asante.
Bunge la Mwananchi. Bunge la Mwananchi. Let us be honest with each other here. Kwa wale leaders wote wamekuja, sijaona leader wowote mwenye amewapatia time kama Mheshimiwa Mwaura. And a person mwenye ako next to President William Samoei Ruto. Hii ndio serikali ama hii sio serikali? Mimi nasikia Masiga akisema, akipita pita kando akisema sijui welfare. Ambia serikali unataka basi ya matanga ya kwenda wapi, ya kwenda wapi? Atusimamishia pake. Si ni simu tu utapiga basi ikuje ama tuache kwenda hivi.
Tuambie.
Bunge la Mwananchi. Bunge la Mwananchi. Tupo ama hatupo? Tupo ama hatupo? Sasa mimi nataka kutuma mwenzetu mkereketo kwa President Dr. William Samoei Ruto. Tumeona kwa magazeti zikisema kuwa president hakuwa ready kugovern, wengine wanasema alikuwa ready. Pia tumeona wenzetu huko Central wenye walikuwa wanasema serikali ni kampuni and all those kind of things. And so all those kind of things. Nataka kuuliza Mr. Mwaura swali moja. Bunge la Mwananchi.
Nguvu mashinani.
Bunge la Mwananchi. Tupo ama hatupo? Nataka kuuliza Mwaura swali moja. Sisi kama youth tunachukua 70% ya population ya hii nation. It means youth wakaniendorse saa hizi nisimame president na tufesiane na Dr. William Samoei Ruto, ni kuonyeshana tutapeleka William Samoei Ruto nyumbani mapema. William Samoei Ruto, Bunge la Mwananchi. Sasa tunataka tuulize serikali, Mko ready kupatiana kisu kwa vijana mkishindwa free and fair? Na pia mkereketo mwenzetu, in case tuwanyoroshe, utatujoin tuendeleze ukereketo wa ku make sure dreams za hii nchi zimesonga mbele ama
Order, order, order. Wacha tumalizie sasa.
Wacha tumalizie haya maneno sasa. Juu time imeenda.
Sasa
Tulieni, ni kumaliza na maliza. Bunge ishangi next time, sawa? Acha amalizie, tumpatie heshima yake, ndio next time tumuite akuje mbio, ni sawa?
Haya, sasa nafikiri tusikiza kidogo.
Can you relax?
Asante sana kwa yale ambayo tumeweza kuzungumza. Na I am very happy because of the kind of democracy that we have here. Tujipigie makofi kwa sababu ya hiyo. Bunge ya mashinani, bunge la mwananchi, bunge la mwananchi. Sema na spokes, sema na spokes, sema na spokes. Nitarudi hapa tena. Wacha niseme hivi kwamba nimesikia mambo yenu ya welfare, na hiyo maneno ya welfare hata mimi nitaweka kitu hapa kidogo leo.
Yes. Hapa.
Sawa sawa sawa. Sasa
Sasa ni kamera.
Hiyo viongozi wenu nitaweka hiyo ya welfare kwa sababu siweze mkono mtupu ufanye nini? Jambo la pili, pia kuna huyu former president wenu Ababu. Huyu Ababu ni rafiki yangu sana, na kwa sababu walisimama na sisi, aseme kama ninadanganya, nimewasaidia kupata mahali kitu kidogo ambao wanajisaidia nayo. Si ni kweli? Hata kuna ingine tunafungua mahali hapo na tutarekebisha ili akuwe yeye ni source, si ndio? Haya basi hapo.
Sina fair. Sina fair.
Jambo la tatu, hiyo mambo umesema mambo ya basi, I think mko na viongozi wenu hapa, kuna vile inakuwa kifanya utaratibu. Kama mtafanya maombi, mimi nitaweza kufikisha, alafu tuchukulie kutoka hapo. Iko sawa kabisa. Kwa hiyo mambo mengi nikimalizia ile na la mwisho, wewe president unasema kwamba ati sijui tuko sijui uchaguzi namna gani. Sisi ni wana demokrasia, si ndio? Tuliingia katika njia ya kidemokrasia na tunaamini kwamba kwa sababu tunatimiza ahadi ya yale ambayo tuliweza kuafikiana kupitiana ile tunaita social contract ambayo ndiyo ruwaza ama manifesto yetu ya the better plan, kwamba mtatusikiza, mtaona mazao na tutapata second term ili tuweze kumaliza haya maendeleo ambayo tuko nayo. Tumeelewana? Ndio tunasema two term. Tunasema nini? Two term, 10 bila break, si ndio? Wale wengine waseme yao, lakini tunajua hivi. Kwa hivyo niseme asante sana. Na president anasema ati kwamba ati watu wakitutorosha, sisi tunaamini kwamba
Acheni kuheckle tafadhali.
Sisi tunaamini ya kwamba tutapata hiyo term. Kwa hivyo hakuna mambo ya sijui tukiwanyorosha, hapana. Sisi ndio tutawanyorosha na ukuje upande wetu. Kwa hivyo asanteni sana na Mungu awabariki.
There is a letter here. Tulia, tulia. Tulia, Isa, Isa. Isa, tulia. As you know, I'm Goge Ndongo. Na hapa tuna barua ambayo tuliandika. Tulia.